Mi naamini Shilole ni rafiki yako mpaka sasa hivi. Ni rafiki tu wa kawaida, kuna mahusiano, wewe nahisi una mahusiano yake, Shilole ameshaolewa. Lakini juzi pia kuna kitu ambacho kilitokea, ulijaribu kutia mkono kidogo kwamba bwana, hata mimi Shilole aliniongezea followers kidogo, shishi nini Trump na vitu kama hivyo. Hiyo ilikaje na kwa nini uliamua kufanya hivi?
Asiyekumbuka fadhila hata Mwenyezi Mungu mtu ateziki naye. Of course kwamba alhamdulillah nafasi niliyokuwa nayo hapa sio kwa nguvu zangu pia na watu. Niliandikiwa daraja na nimelipita na nimelivuka vizuri. Kwa Shilole sitokuja kumsahau katika maisha yangu kwa sababu alinifanya nipitie shida, alinifanya nipitie furaha. Hasa kama asla naelewa. Kwa fadhila yangu mimi, fadhila iliyoje kama likitokea mistake ikanigusa, basi kwa uwezo wangu nilokuwa nao mimi kutumia page yangu nitasapoti. Ya, si haramu kusapoti kwa sababu sina cha kumlipa. Sababu kufikia hapa mimi followers wangu 1,300,000. Japokuwa nimetoka kwake na kama K na Alif, lakini yote ya yote walomfollow wamenifollow na mimi. Ya, kwa hivyo nashukuru.
Watu wanajaribu kuuliza kama uliamua kutembelea upepo baada ya kutokea issue ya Shilole na Alikiba.
Boss, mimi simmerii upepo. Yaani mimi level nilofikia sasa hivi siwezi kutembelea upepo na sitoweza kutafuta umaarufu au kutrend. Level nataka mimi nimeshafika. Ya, lengo yangu mimi ni kukaa na Diamondplatnumz. Sasa nitafute umaarufu wa nini? Wakati hiyo king yuko kule Diamondplatnumz, Afrika nzima ndugu yangu. Sasa nitafute trend wa nini wakati mtu ninaye?
Okay.
Yeah.
Unahisi kwa nini ilikuwa ni baada ya yeye kugombana na Alikiba?
No, mimi nimeangalia tu mtu ambaye ananihusu, lakini actually ni wasanii. Siwezi kuangalia eti kwamba Alikiba alikosea au Shilole alikosea. You never know, kwa sababu wale wanaelewa wenyewe. Kwa mwisho wa siku kila mtu na nafsi yake na ustaarabu wake. Umeelewa? Iko hivyo.
Sijajua unanijibu vipi?
Yaani nimekujibu kwamba ulioniambia kwamba sitaki kuangalia wapi, lakini mimi nimeangalia wakati uliokuwepo.
Ili swali lingine mbona yeah.
Mimi nilikuwa na Shilole. Sasa siwezi kukaa upande wa King kwa sababu sijawahi kubahatika kuishi naye, sijawahi kuona nguvu yake kwangu. Kwa hiyo iko hivyo.
Kwa umeenda upande wa Shishi.
Yeah, of course.
Okay, reaction ambayo ungeichukua. Ile ni swali nataka nikuulize, sijui utanijibu vipi lakini tumejaribu kuongelea reaction ya Romi mume wake na Shilole. Au tuvute picha ingekuwa ni Uchebe. Na sio kwamba wakati uko na Shilole ulikuwa hagombani na watu.
Silinganishi sasa ndugu yangu.
Okay, tusilinganishe.
Mimi silinganishwi.
Tusilinganishe, yes. Nataka kujua reaction yako wewe ka mwanaume ndo ingetokea wewe uko na Shilole. Reaction gani ambayo ungechukua?
Mimi ni mtu wa busara sana. Alafu mimi napendaga mahusiano yangu, mwanamke wangu asipate tabu wala asiteseke. Unajua hilo? Natumiaga nguvu kubwa sana. Sipendagi mwanamke wangu aletewe dharau.
Nakumbuka Mlimani City uleta bagi pale.
Yaani sipendagi mwanamke wangu kabisa aletewe dharau. Sipendi kuongea sana, nafanyaga vitendo.
Ungeenda kudunana na mtu au?
Sio kudundana. Mimi kama mwanaume ningetetea familia yangu kwa njia yoyote. Sheria ziko wazi sasa hivi. Sababu halali ya mke ni thamani kubwa, hata serikali inatambua hiyo.
Ulimpa pole Shilole, ulimcheki kwa namna yote maana moja moja.
Hapana bana. Mimi nimefanya hivyo Instagram kwa mapenzi, aliishia huko kwa Instagram. Yeah.
Sawa, Ali hujawahi kumfuatilia kabisa hata kazi zake.
Kazi zake naziona, nyimbo aliotoa mara ya mwisho. Nyimbo nzuri.
Okay. Kuna watu unaikumbuka?
Nyimbo na Shilole na yeye nakumbuka.
Sio na Shilole tena.
Na nani?
Nasema Ali.
Nyimbo hivyo unasema.
Nasema kuna yote unaikumbuka nyimbo yote ya Alikiba? Kwenye album au hizi za mwisho mwishoni?
Basi nitie husda. Nyimbo of course, yaani zinazoeleweka utazisikia tu. Nyimbo nzuri. Nyimbo nzuri, albamu nzuri, mashallah.